Ibn Adam, e mtoto wa Adam, innakum tukhtiuna billaili wan-nahari, nyinyi viumbe wangu munafanya makosa usiku na mchana, hamnyooki nyinyi, mnanikosea usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi Mola wenu nimekwambieni ninasamehe dhambi zote. Hakuna dhambi ambayo mtafanya nikawa sina uwezo wa kuisamehe, kwa sababu hamnidhuru mimi kwa dhambi zenu. Lakini ninachokwambieni, fastaghfiruni aghfir lakum, angalau basi mkeshakosea niombeni msamaha, mimi huwa ninasamehe mukiniomba. Yani ndio ushakwenda vibaya, ushaharibu, ushafanya makosa, jirekebishe basi mpaka niridhike umejirekebisha kweli, nitakusamehe. Hili pia linashindikana. Tunajua kukosea tu na kuendelea kwenye makosa, kujirekebisha inakuwa ni kazi ngumu. Lakini Allah anasema akiridhika kuwa umejirekebisha kweli, anasamehe yote ya nyuma, atasamehe. Ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, kullukum arun kullukum dhallun illa man hadaituhu, nyinyi nyote ni wapotovu isipokuwa nitakayemuongoza mimi. Kullukum dhallun, nyote nyinyi ni wapotofu, nyote mmepotea. Maana kuumbwa kwa na akili yako timamu haikuwezeshi wewe kufanya vizuri ukapatia kwa analotaka Mungu, mpaka analolitaka yeye akwambie mwenyewe. Huwezi kukaa wewe na akili yako hiyo ya matope ukasema huyu Mungu huyu nitambunia kitu mwenyewe atapenda, mie mbunifu mimi. Anachokitaka yeye, anachokipenda yeye, shote akwambie mwenyewe. Kwa hiyo sisi hatuna ujanja wa kupanga vitu, kufanya vitu, kubuni vitu ukasema hichi kizuri hata Mwenyezi Mungu atapenda. Hatuna uwezo huo. Kwa hiyo pamoja na uzuri wa maandalizi, kaumbwa binadamu ana akili timamu, ana uwezo wa kufikiri, kutoa maamuzi, kupima mambo, hili zuri hili baya, lakini bado yeye hakuachwa huru kuwa ndiye muamuzi wa mwisho. Hata kwenye mambo ambayo anaona yana maslahi yake mwenyewe hajaruhusiwa, hajaachiwa yeye huru. Kullukum dallun, nyinyi nyote binadamu wapotofu, mmepotea. Illa man hadaituhu, isipokuwa yule nitakayemuongoza mimi kwa muongozo ninaotaka mimi, yeye aukubali na autumie, huyo ndo atakuwa kaongoka. Lakini kwa akili yake tu ya kuzaliwa hawezi kufanya mambo mpaka mimi nikaridhika. Kwa hiyo kama ni hivyo, iweje kwetu? Fastahduni ahdikum, niombeni mimi hidaya, niombeni mimi muongozo, takeni kuongozwa na mimi, mimi nitakuongozeni mpaka mfanikiwe. Mjitambue nyewe nani, mmekujaje hapa, mmeletwa kwa lengo gani, hatima yenu ni nini, mnakokwenda kuna nini. Kubalini niongoze mimi, nikuongozeni mimi, mtaongoka. Wanadamu tunaambiwa, Ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, kullukum arun, nyote mko utupu, hamna sitara, mnaadhirika ovyo kwa mambo madogo madogo ya upuuzi. Kullukum arun, nyote nyinyi mko uchi, hamna sitara. Illa man kasautuhu, isipokuwa niliyemvika mimi, niliyemsitiri mimi. Fastaksuni aksukum, kwa hiyo nitakeni mimi sitara, nitakustirini. Nitakeni mimi kivazi, nitakuvikeni. Kama mko utupu, mimi nitakuvikeni. Na Qur'ani inatuambia walibasu taqwa dhalika khair. Mambo yako mawili mawili. Kuna nguo hizi zilizotengenezwa kwa pamba, hariri, kitani na vitu vingine. Hii nguo hii inasitiri mwili, huua mnyama, lakini na nafsi nayo inahitaji sitara, ivalishwe nguo. Sitara ya nafsi ni uchamungu, tabia njema, the good behavior. Libasu taqwa dhalika khair.
Mtu kuwa na guo la uchamungu, hiyo ndo nguo bora zaidi. Kwa hiyo wote nyinyi mko uchi, mtaadhirika wakati wowote mahala popote, isipokuwa niliyemvika mimi, huyo kastirika. Basi niombeni mimi sitara, nitakustirini. Ibn Adam, mtoto wa Adam, kullukum jai'un illa man at'amtuhu, nyote nyinyi muna njaa, njaa tupu hapo mlipo, na kweli njaa inatupelekesha. Kullukum jai'un, nyote nyinyi mna njaa, illa man at'amtuhu, ila hatakuwa na njaa yule nitakayemlisha mimi, atashiba atakinai. Fastat'imuni ut'imkum, kwa hiyo niombeni mimi chakula, ni mimi ndo ninaye uwezo wa kukulisheni mpaka mkashiba mkakinai mkatosheka. Ibn Adam, e mtoto wa Adam, lau anna awwalakum wa akhirakum wa jinnakum wa insakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a, lau kama nyinyi wanadamu na majini, kuanzia wa mwanzo walioanzwa kuumbwa mpaka wa mwisho, nyote kwa pamoja muwe mna moyo wa mtu mwema zaidi kuliko nyote. Yani hivi sasa tupige tathmini tangu kuanza dunia mpaka hapa ilipofika, katika wanadamu na majini, nani mcha Mungu zaidi, anayependeza zaidi kwa Mungu? Halafu tupate jawabu, tuambiwe ni fulani. Sasa Allah anasema huyo fulani huyo ambaye ndo mzuri zaidi katika wanadamu na majini, wa mwanzo mpaka wa mwisho, tungekuwa sote tuko kama huyo, wacha Mungu, wema, watiifu, waaminifu. Allah anasema hiyo kama ingetokezea isingemzidishia chochote kwenye ufalme wake, kwamba sisi ni wengi, tena tunampenda, tunamheshimu, tunamjali, tunamtii, na ibada zetu zote ambazo tungemfanyia yeye hazimzidishii kitu. Yeye hanufaiki na chochote Mwenyezi Mungu katika tunavyofanya sisi, hapati manufaa yeye kama yeye. Kwa hiyo manufaa kama lipo lenye manufaa, manufaa yanarudi kwetu wenyewe sisi, ndo tunapapatikia manufaa, maslaha na mambo mengine. Ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, lau anna awwalakum wa akhirakum wa jinnakum wa insakum, lau kama wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu, majini kati yenu na wanadamu, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, wote nyinyi mngelikuwa mna moyo wa mtu muovu zaidi katika nyinyi. Kwa mfano ule ule wa wema, tutafute tangu kuanza dunia mpaka itaisha, ni nani muovu zaidi kuliko sote? Tuseme ni fulani, labda Ibilisi kwa mfano. Halafu nyote mngekuwa kama huyo Ibilisi, hamumsikii Mungu, hamumheshimu, hamumtii, mnamtukana. Basi pia anasema hili lisingepunguza chochote katika ufalme wangu. Si kama ndo mngenifilisi, mngeniharibia mimi, hamuniharibii kitu. Ibn Adam, mtoto wa Adam. Anatajwa mwanadamu kwa sababu ndo khalifa, ndo alioshika nafasi ya kwanza ya ulimwengu huu, mwanadamu. Jini nafasi ya pili. Kwa hiyo mwanadamu ndo anayetajwa. Lau kana awwalakum wa akhirakum wa jinnakum wa insakum qamu ala sa'idin wahidin, lau ingelikuwa wanadamu kati yenu na majini, wa mwanzo mpaka wa mwisho, nyote mngesimama kwenye uwanja mmoja, kama huo uwanja wa siku ya Kiyama, ndo tupo sote hapo. Sasa anasema Allah angetuandalia uwanja kama huo, akatusimamisha wanadamu na majini sote, kuanzia wa mwanzo wa ulimwengu mpaka mwisho wa ulimwengu, tukusanywe kwenye uwanja mmoja. Fasaluni, halafu viumbe wangu hawa wanadamu na majini, wa mwanzo na wa mwisho, niwape fursa waniombe watakacho.
Nairudia tena hiyo, lau anna awwalakum wa akhirakum wa jinnakum wa insakum, lau kama wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu, majini na wanadamu, qamu ala saidin wahidin, wangelisimama wote kwenye uwanja mmoja, fasaaluni, wakaniomba. Wanadamu wote wanamuomba Mungu huyo huyo mmoja, na majini wote wanamuomba Mungu huyo huyo mmoja, na kila mwenye kuomba anaomba analotaka mwenyewe. Basi Allah anasema wa a'taitu kulla sa'ilin minhum mas'alatahu, na kila aliyeniomba nikampa lile aliloniomba. Ma naqasa dhalika fima indi, jambo hilo lingetokezea lisingepunguza chochote kwenye hazina nilionayo, illa kama yanqusu almikhyatu idha udkhila albahra, isipokuwa hapa pangepungua kidogo, maana ndo vingekuwa viko vingine wamechukua hawa jamaa. Hapa pangepungua kidogo, maana vile vyake ndo wameomba watu na majini washapewa, pangepungua kidogo kwenye hazina ya Mwenyezi Mungu. Lakini hicho ambacho kingepungua, kama yanqusul mikhyatu idha udkhila albahra, ni kama kiwango cha maji yanayopunguzwa na shindano iliyotiwa baharini. Yani bahari iliyo juu ya uso wa ardhi, Allah anaita ni bahari moja tu. Sisi tumezigawa, tunasema kuna Pacific Ocean, Indian Ocean, Atlantic Ocean, Red Sea na bahari nyingine ndogo ndogo. Lakini ukichanganya globe, ardhi yote ina sehemu mbili, ina land na water. Kwa hiyo sehemu zote za maji zinakuwa ni bahari, na sehemu nyingine ndo nchi kavu iliyobakia tunayoishi sisi. Sasa Allah anasema wewe chukua binadamu, chukua shindano ya kushonea. Kama shindano ya kushonea kwa mkono utaiona ndogo, au ya kushonea kofia, chukua shazia. Na mimi ninakuongeza, chukua hata ule mtaimbo wa kuchimbia mawe, maana mkubwa zaidi, mnene zaidi, halafu utumbukize baharini ule. Uwe umeushika, lakini sio urembea, uushike uutie kwenye bahari, utaroa ule. Sasa ukiutoa umeroa maji, yale maji yaliyoganda kwenye huo mtaimbo ndo yatakayokuwa hazina ya Mungu iliyopungua kwa kuombwa na viumbe wake. Ile bahari na maji yalobakia ndo hazina yake yeye ilobakia. Mmeelewa sijui? Yaani sisi na wingi wetu, sio watu wa Unguja. Maana ingekuwa hapa watu tuliomo tu ndani ya Masjidi Sahaba tupewe hiyo fursa tumuombe Mungu tunachotaka. Mie ningesema basi Mungu, hii dunia iliyopo sasa hivi yote nipe mie, kwa choyo changu ndo nione nimekufilisini nyinyi mwe mmekosa. Na wallahi wangetokea viumbe wakaomba hivyo, basi hii ardhi na mbingu nipe mie. Alafu Mwenyezi Mungu ambie sawa, umepata, chukua. Na mwingine aseme basi mie nipe kama hiyo mara mbili, umepata, chukua. Nyote majini na wanadamu, wa mwanzo na wa mwisho, kila mmoja aombe anachotaka katika anavyoelewa kwenye hazina ya Allah. Anasema Allah ana uwezo wa kutupa sote, halafu baada ya kutupa yeye atabaki tajiri tu, hajapungukiwa na kitu. Hicho ambacho katupa in terms of percentage, ndo akaipigia mfano huo, kama sindano iliyochukua maji baada ya kutumbukizwa baharini ikatolewa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni tajiri. Akisema anamlipa mtu pepo upana wake kama mbingu na ardhi, ni kweli, hatanii. Ili eneo unaloliona wewe la ardhi tulionayo mara 10 ndiyo kiwango cha pepo ya daraja la chini aliyopata mtu duni kabisa. Sio nchi moja kama ya Tanzania analipwa mtu mmoja. Hii ardhi hii nzima ambayo sasa hivi ina mabara 6 sijui 7, inakuwa ni kama mali ya mtu mmoja peponi. Ardhi yake mwenyewe hii ina miti yake, mashamba. Sasa hivi ukienda hapa unaambiwa hapa uko Italy, hapa Somalia, hapa uko Ethiopia, hapa kila pahala pana mwenyewe. Na mwenyewe anajisikia mimi ndo rais wa nchi, anajiona ana mali nyingi. Kumbe peponi ardhi nzima hii mali ya mtu mmoja tu, yake mwenyewe.
Na kila mtu aliyefanya vyema analipwa hivyo. Tena huyu mwenye kupewa kama ardhi ndo kima cha chini, huyu anayepokea mshahara wa rais sijui anapata nini. Kwa hiyo Allah anasema yeye ni mkwasi, tajiri aliyejitosheleza. Kumwasi kwetu sana hakumpunguzii kitu, wala kumtii sana kama tutamtii hakumuongezei kitu. Yeye anabaki ni mwenye sifa njema na ni mwenye kushukuriwa tu, ni tajiri asiyefilisika. Lakini kufanya kwetu mazuri au kufanya kwetu mabaya, haya yote yanautangaza ufalme wa Mwenyezi Mungu kwamba aliyajua mapema na yanathibiti kama alivyoyajua, na halafu kaweka siku ya matokeo, moto umeshaandaliwa. Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amesema, amesimulia huyo huyo Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema ihtajatil jannatu wan naru, pepo na moto viliongea siku moja. Kila kimoja kati ya viumbe viwili hivi kikajenga hoja kwa mwenzake. Ihtajat, maana vilitoa hoja viumbe hivi viwili, pepo na moto. Faqalat naru, moto ukasema, fiya aljabbaruna walmutakabbirun, we pepo nini? Mimi nishaambiwa hapa kwangu nitaletewa wale majabari, wale mamwamba wenye kiburi, ndo wanakuja huku. Yani kama mtu mlafi au mroho anavyokuwa akashabikia chakula anachokipenda, anaona masufuria ya watu yanashushwa, pana shughuli, hajaalikwa lakini hachezi mbali, anasema biriani hii leo itanikoma. Hapa kuna biriani hapa leo, hapa itanikoma. Hajaalikwa, hana kadi, si kwao, lakini watoto wa mjini wajanja kwa shughuli hizo, ndo dili zao. Anafurahia ile kitu, anapenda. Kwa hiyo moto hauanii kitu si chake, ni kiumbe nao umeumbwa, umeshapewa malengo yake, mahitaji yake. Kwa hiyo moto ukawa unajisifia kwa pepo, fiya aljabbaruna walmutakabbirun, mimi hapa kwangu watakuja watu wale majabari wenye kiburi, nimeambiwa ndo nimeandaliwa mimi wale. Kwa hiyo wewe kama unavyojisikia kuona chakula unachokipenda, basi na moto nao unajisikia kuwa utapata watu wenye kiburi, majeuri, mafedhuli, madhalim. Utajisikia hasa umepata kitu ambacho unapenda. Waqalat aljannatu, na pepo nayo ikasema kwa unyonge kabisa, haya wewe ukashachukua majabari, watu maarufu maarufu, majeuri, watu walovuma, ina maana sasa watakaobakia hapa nitakaoletewa mimi wale wale poor quality. Waqalat aljannatu, na pepo ikasema, fiya duafau nasi wa masakinuhum. Sawa, ukishachukua wewe watu maarufu maarufu, mamwamba wale majabari wenye kiburi, ina maana kwangu mimi watakaobaki, watakaoletwa huku, duafau nasi ni wale watu madhaifu madhaifu, wa masakinuhum, na masikini masikini. Matajiri wote huwa na kiburi kwa mali zao, wasomi wote huwa na jeuri kwa sababu ya elimu zao, watawala nao huwa na jeuri kwa sababu ya madaraka yao. Alimradi kila mwenye kupewa ndo anayekufuru. Innal insana ay la yatgha arraahu staghna, mwanadamu lazima akijisikia na kitu kinamtosha lazima achupe mipaka. Akipewa kiduchu basi tena yeye anabadilika, anakuwa si sawa sawa na wengine. Lakini wako ambao wachache wanaonyooka na wakafuata utaratibu. Kwa hiyo kama moto unasema umeshapangiwa kuletewa watu maarufu, majabari, waliovuma na wenye kiburi, wote hawa ukishachukua weye, pepo ikasema fiya duafau nasi wa masakinuhum, ina maana kwangu mimi watakuja watu madhaifu madhaifu na masikini masikini, ndo nitakaopata mimi. Wewe ukishachukua wababe maarufu na majeuri. Faqada Allahu bainahuma, Allah subhanahu wa ta'ala akahukumu baina ya viumbe vyake hivi viwili. Hukumu aliyotoa, qailan, alihukumu kwa kusema innaki naru adhabi, wewe moto nimekutayarisha ni adhabu yangu, nimekuandaa sa uwe ni adhabu. Waadhibu biki man ashau, nitamuadhibu kupitia wewe nitakayetaka kumwadhibu yoyote. Mimi mwenyewe nina uhakika wako wanaostahiki hasa waadhibiwe. Kwa hiyo ndo nimekuandaa wewe kama ni mahala pa kuwaadhibu wanaostahiki kuadhibiwa. Kwa hiyo si kwa upendeleo wanakuja hapo, wanakuja kwa kustahiki hasa baadhi ya viumbe wangu. Wa innakil jannatu, na wewe pepo, rahmati, we nimekuandaa ni rehema yangu. Arhamu biki, ninamrehemu kupitia wewe, man ashau, ninayemtaka mimi kumrehemu. Nina uhakika wako waja wangu wanastahiki rehema zangu, wanastahiki hasa kurehemewa. Kwa hiyo mahala pa kuwaonyesha viumbe wangu rehema zangu nimekuandaa wewe pepo ni mahala pa rehema. Arhamu biki, ninamrehemu kwako, man ashau, ninayemtaka kumrehemu. Walikilaikuma alayya mil'uha, na kwa ajili ya kila mmoja kati yenu nyinyi viumbe wawili ni jukumu langu mimi kumjazia mpaka akatosheka. Yauma naqulu li jahannama hal imtalaati, Mwenyezi Mungu anasema ameiandaa siku ambayo atauuliza moto wa Jahannam, je, Jahannam ushajaa, ushashiba, ushatosheka? Na moto nao utasema hal min mazid, iko ziada, lete tu, bado nahitaji, lete lete tu kama wapo. Kwa hiyo kuandaliwa matokeo na mwahala mwa kufikia watu kabla hata watu wenyewe kufanyiwa mtihani ni kuonyesha elimu pana kunjufu alionayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayajua mambo kabla hayajawa, anayajua ambayo hayajawa, na anayajua ambayo hayakuwa, na pia hayo ambayo hayakuwa anayajua lau yangekuwa vipi yangekuwa. Alitaka kujitangaza zaidi. Yeye ndo alikuwa yuko peke yake kabla hajaumba mbingu, ardhi na chochote, yupo, lakini ametengeneza haya mandhari, ndo sote tupo tunamtaja na wengine wanamkataa, wanamkanusha. Yako kwenye elimu yake haya tangu azal kayapanga Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuwa kuna watu wameumbwa, wengine wanaelewa, wengine hawaelewi. Wameshaambiwa kuna siku ya kupewa matokeo, wengine wanajiandaa, wengine hatujiandai. Haya yote Allah yako katika elimu yake, na kuna siku maalum ambayo kaiweka kuyatolea ufafanuzi wa kina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la tattakhidhul kafirina awliyaa min dunil mu'minin. Tumesema tafsiri ya waumini ni wale wanaoambiwa wakasikia, wakionywa wanaonyeka, wakihamasishwa jambo huhamasika. Kwa hiyo Allah ndo kawaita wale. Inshallah na sisi tuwe ni miongoni mwa hao, tunufaike na maagizo kama haya. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhul kafirina awliyaa, sitaki muwafanye makafiri kuwa ndio viongozi wenu watakaochukua wilaya, usimamiaji wa mambo yenu. Tafuteni waumini wenzenu wanaonijua mimi, wakakuelekezeni kwangu, hao ndo wakukuongozeni. Lakini watu ambao wamenikufuru msikubali kuwafanya ndio watawaliaji wa mambo yenu. Anasema Mwenyezi Mungu, sisemi mimi, mimi ndo ninasoma palipoandikwa hapa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, la tattakhidhul kafirina awliyaa, msiwafanye makafiri ndiyo watawala wenu, msiwape wilaya. Sio wilaya ya mjini Magharibi, shekhe, mnielewe vizuri. Uongozi, mwenendo mzima wa jamii na mambo yake, dini imeudhibiti.
Kwa hiyo sote, mtu anayemjua Mungu ndo atawaongoza watu wafanikiwe kwa Mungu. Mtu keshasema hamjui Mungu, hana dini, huyu hakuongozeni. Kama yeye anakokwenda kubaya, na nyote mnakwenda huko. Lakini mumtafute mtu ambaye anajua anakokwenda, anajua la kukuelekezeni, analikataa jambo na ana sababu muhimu kwa usalama wenu, analikataa. Kama waumini, basi muongozwe na waumini. La tattakhidhu lkafirina awliyaa min duni lmuminin, msiwafanye makafiri kuwa ndio viongozi wenu na mkawaacha waumini wenzenu kukuongozeni, wanaojua wapi wanakukuongozeni. Aturiduna an tajalu lillahi alaikum sultana mubina, hivi nyinyi ndo mnataka mujenge hoja kwa Allah ya kwamba yeye mumfanye athibitishe kuwa nyinyi ni wanafiki, nyinyi hamna imani naye. Innal munafiqin, hakika ya watu wenye tabia ya unafiki, kudhihirisha jengine na kumbe wameficha jengine, hawa fi darkil asfali minan nari, wataishia katika daraja ya chini, tabaka ya chini ya motoni. Walan tajida lahum nasira, na kamwe hutampata wa kuwanusuru. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale ambao wametubia kabla hawajatiwa mkononi na mauti, wakatubia na muda upo, wakawahi kujirekebisha na wakafanya vyema. Baada ya kutubia, wa aslahu, wakayarekebisha yale walioyaharibu. Maana kama uliowaambia watu Yesu Mungu, ukang'ang'ania ukasema hao ndo kondoo wa Bwana. Bwana gani? Bwana Yesu. Sasa wewe ukiona ugomvi na Mungu humuwezi, ukishamuelewa Mungu, rudi kwa hawa jamaa, waambie jamani, tulikuwa tunakosea, Yesu si Mungu kwa kweli, tulikosea. Tena wewe ukisharudi ukawaambia ukweli, wakikusikiliza wasikusikilize, wewe ushanawa, huna lawama. Huo mfano nimetoa. Mtu anaweza kutengeneza jambo akaliuza kwa watu, wakalinunua, watu wakaliona ni zuri, kumbe kwa Mungu ni baya. Sasa wewe uliofanya hivi, kuzua jambo ukamsingizia Mungu, watu wakalipokea, wewe unakosa kubwa sana. Salama yako utakapotaka wewe kujirekebisha, urudi na kwa hawa uliowapoteza njia, ambie jamani, rudini huko siko, kuliko ndiko ni huku. Hiyo ndo islahi. Baada ya kufanya ufisadi urekebishe. Kwa hiyo illa alladhina tabu, hawatoingia motoni wale ambao wao wenyewe wamekubali kutubu kwanza makosa yao, wa aslahu, halafu wakatengeneza mle walimoharibu, wa atasamu billahi, na wakakubaliana na wakashikamana na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Na la nne, wa akhlasu dinahum lillahi, mwenendo wao mzima wa maisha wakaufanya iwe ni kwa ajili ya Mungu peke yake, ili Mungu aridhike, si kuwaridhisha watu. Faulaika ma'al mu'minin, hawa watakuwa regarded, watahesabiwa ni waumini, ni katika miongoni mwa waumini. Wasaufa yu'ti Allahu almu'minin, na karibuni hivi Mwenyezi Mungu atawapa waumini wenye imani ya kweli ajran adhiman, ujira mkubwa kwa amali zao. Ma yafalu Allahu biadhabikum, yani Allah afanye nini kwa kukuadhibuni nyinyi, apate nini kwa kukuadhibuni nyie? Sio kwamba akikuadhibuni Allah anapata faida, hapati kitu, lakini kumbe mnajitakia wenyewe, na kama mnajitakia wenyewe, yeye hana hasara wala faida. Lakini kuna mambo kesha ya arrange, kuna moto wake unataka watu. Sasa wewe unaposema, maana wengine wanasema bwana, sasa wote tukafanya hayo mema, moto utapata nini? Moto kwani nao si umeumbiwa watu? Wako wengine vile wakiona ndo wanakukomoa wewe, hukujibu hivyo. Wako hivyo watu wenzetu tena wasema wewe unalazimisha tu, una wale. Silazimishi na kushauri, lakini anakwambia sote tukafanya mema twende peponi, huo moto utapata nini sasa? Moto nao si umeumbiwa watu vile vile. Kwa hiyo yeye keshajichagulia kwamba awe ni chakula cha moto wa jahannam, yeye kapendelea hivyo, lakini si kwamba ndo anamkomoa Mungu au anamkomoa mtu aliyeamini.
Na Mwenyezi Mungu mwenyewe anauliza hivyo hivyo, Mungu anapata nini kukuadhibuni nyie? Hapati kitu, lakini ameandaa hivi vitu. Angalia ulimwengu wa wanyama tu, utaona ufalme wa Mwenyezi Mungu ulivyo. Kuna mbuzi, paa, chura, nyoka, simba, pundamilia, twiga. Wengine wanakula majani tu, ndo chakula chao siku zote. Wengine wanakula viumbe wenzao, ndo chakula chao siku zote. So ukimkuta simba yeye mpaka ale nyama ya mnyama mwenziwe, lakini na yeye kawekewa taratibu na anaziheshimu taratibu. Hali mzoga shoti akamate achinje mwenyewe kwa vile anavyojua, auwe mwenyewe, ndo anakula chakula fresh pale. Lakini muangalie yule aliyeliwa na simba na umtazame huyo simba aliyemla mwenziwe. Huyu aliyeliwa na simba kakosa nini huyu mpaka akasalitishiwa yeye maisha yake yawe hatarini kwa mnyama mwingine? Ana dhambi, ana dhambi. Lakini basi tu ndo life cycle ilivyo, maisha yanaenda. Na huyu aliyeruhusiwa kumla mwenziwe ana utukufu gani aliyoufanya kwa Mungu mpaka alipwe ujira wake adhalilishe wenziwe? Si dhilali ile, hajawadhalilisha, ndo chakula chake ndo kile. Maisha yanakwenda. Wengine wamo ndani ya maji ya kina mamba, riziki zao zinaenda mle mle. Katoka huko kishatafuna majani yake nyati, na ubabe wake nyati unamuona ule, anakwenda kwenye dimbwi kunywa maji, tap, kabakwa, kavutwa, kaenda na maji. Ana dhambi gani mpaka akateswe kama vile unavyofikiria? Hajateswa. Kwa hiyo na ulimwengu mzima, mbinguni na ardhini, maisha yako hivyo, viumbe vinategemeana. Sasa kama wewe umejichagulia uwe mahala pako pazuri zaidi ni motoni, hujapoteza kitu. Pia unahitajika, wewe ni muhimu pia, muhimu sana kuongeza share ya ule moto wa jahannam, muhimu na wewe vile vile. Mnanielewa nikisema hivyo eh? Kuwepo kwako mtu kama wewe muhimu sana. Maana ingekuwa sote tungemuogopa Mungu kweli, moto sasa ungepata nini? Lakini Mwenyezi Mungu hajapendelea hivyo, si kama ndo anapenda. Anasema haridhiki kabisa kwa waja wake kuwa makafiri, lakini kwa elimu yake alijua lazima wengine watalazimisha wawe hivyo. Kwa hiyo wewe kama umejifanya uwe ni wa upande huu, ndo tayari unafuata utaratibu hivyo. Mahala pazuri pa wewe kufikia papo peshaandaliwa, lakini kwa akili yako timamu uliopewa, na kama unasikia ya kuambiwa njia za kuwa usiende huko, ushapewa, umeshaelezewa, kazi kwako sasa. Lakini mambo yote yanafuata utaratibu. Wa bilqadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Ma yafalu Allahu bi'adhabikum in shakartum. Mwenyezi Mungu alipenda mulipe shukurani, mufanye vizuri, ili alipe uzuri wa kazi yenu, akuwekeni mahala pema. Hana haja ya kuwa yeye anataka awaadhibu nyinyi, hapati kitu kwa kuwaadhibu nyinyi. Wa kana Allahu shakiran alima, na Allah ni mwenye shukurani sana. Ukimfanyia kidogo tu akiridhika, anakulipa na malipo ya ziada. Ile ziada ndo shukurani yake, anaridhika na kazi inayofanywa na waja wake. Ma yafalu Allahu biadhabikum in shakartum wa amantum, Allah apate nini kwa kukuadhibuni nyinyi ikiwa mtashukuru na mkaamini? Hatakuadhibuni mkishukuru na kuamini, lakini kwa sababu hamtaki kushukuru na hamuamini, mahala pazuri pa watu wa aina hiyo amepaandaa papo. Watakwenda wale ambao hawana shukurani na hawakuamini. Wa kana Allahu, na hakuacha kuwa Allah shakiran alima, ni mwingi wa shukurani na ana elimu ya kutosha, anajua anachokifanya. Kutokana na muda, inshallah tutaishia hapo aya ya 147, 148 tutakuja kuondokea katika darsa ijayo biidhnillahi taala. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunakumbushana kwamba kesho ndio tutafanya ile dua yetu Masjid Afra Kidongo Chekundu. Maswali mengine yanaulizwa mengi mengi, bado watu hawajaelewa. Ni kwamba tutaanzia asubuhi shughuli yetu kufanya pale. Akina baba tutakuweko sehemu ya chini pale ya msikiti, na akina mama wametengewa sehemu ya juu. Msikiti ni mkubwa, kuna eneo la kutosha, na tunategemea kabla